Kura. Tunaomba kura kwa sababu miaka 5 hii iliyopita vijana wameanzisha msamiati mpya, wanasema vyuma vimekaza. Hali ya maisha ilipokuwa ngumu, wanasema vyuma vimekaza. Sasa kama miaka 5 hii vyuma vimekaza, huyu bwana tukimwachia tena miaka 5 mingine, hivyo vyuma vitafanyaje sasa? Si ndio vitatumaliza kabisa? Kwa hiyo ndugu zangu, vijana wa Urambo, minyefu ya CCM inawacharaza, mko hoi bin taabani. Vijana mnazeeka kabla ya wakati wenu. Unaweza ukaja Urambo unakutana na mama hapa, unamwamkia shikamoo, kumbe mama wa juzi, yeye ndio anapaswa kukuamkia, lakini bakora za CCM zimemcharaza hoi bin taabani. Na katika kutucharaza bakora, CCM hawana ubaguzi. Uwe mwana CCM usiwe mwana CCM, uwe CUF hauna chama, minyefu ya CCM inatucharaza sote mtindo mmoja.
Baba, waambie baba.
Tunahitaji mabadiliko. Na ndugu zangu, Pascal kalieleza hili, mkoa wa Tabora kilimo chetu ni tumbaku, na kilimo cha tumbaku kimevurugwa, na aliyevuruga ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Hata kiwanda cha tumbaku kimefungwa. Na ndugu zangu, sio kwamba tumbaku haina soko. Tumbaku ina soko. Wachina wananunua tumbaku. Idadi ya Wachina wako bilioni 1 na milioni 400, wapo milioni 1,400. Tanzania tunakaribia milioni 60. Uchukue Tanzania, watu walioko Tanzania uzidishe mara 24, ndio unafikia idadi ya wananchi wa China. Na kati ya Wachina zaidi ya milioni 400 wanavuta sigara. Wachina zaidi ya milioni 400 wanavuta sigara. Wachina wananunua tumbaku. Kwa hiyo soko la tumbaku lipo, ni mazingira yaliyoharibiwa na serikali ya CCM. Tunahitaji kujenga mazingira mazuri, kukaribisha wanunuzi wengi zaidi. Viwanda vinavyochambua tumbaku vilipaswa kuwekwa katika mkoa wa Tabora. Sasa kiwanda kiko Morogoro. Tujenge taratibu mahala ambako tumbaku inapatikana. Kama kuna kiwanda kinahitajika, basi kiwanda kiweze kujengwa katika eneo hilo. Na ndugu zangu, utaratibu wa mnada ndio unaofanyika kwa wakulima wa tumbaku. Malawi wanalima tumbaku. Tumbaku ya Malawi inauzwa kwa mnada. Zimbabwe wanalima tumbaku. Tumbaku ya Zimbabwe ilikuwa inauzwa kwa mnada. Mkulima aweze kupata bei inayopatikana kwenye soko la dunia. Wafanyabiashara washindane katika kununua tumbaku. Ndugu zangu, tunahitaji tujenge utaratibu mzuri, wakulima wa tumbaku waweze kunufaika na zao lao na nguvu yao na jasho lao. Pia tunahitaji tupenyeze teknolojia. Sisi tumbaku yetu tunakausha zaidi kwa kutumia kuni, kwa hiyo misitu inaathirika. Lakini sasa teknolojia inabadilika. Ndugu zangu, hivi sasa hili jua linatoa Unaweza ukatumia jua kupata umeme, unaweza ukatumia jua ukahifadhi ukapata moto wa kuweza kukaushia tumbaku. Teknolojia inabadilika na gharama za kutumia solar panels zinapungua sana mwaka hadi mwaka. Tunahitaji utafiti tupate mbadala wa kuweza kukausha tumbaku vizuri tu bila kutumia kuni kwa wingi. Mimi ni mlima tumbaku hilo la Nguru pale, naijua shuba ya tumbaku toka kufulia mabedi, unamwagilia. Tulikuwa tunapanda tumbaku ya kiangazi, inabidi utafute maji uende ukapande tumbaku mwezi wa 10, mwezi wa 11, kabla mvua, unatumia maji. Halafu unaenda kuipandia tumbaku, unalimia tuta lingine huku Lulila, maana tumbaku lazima unailimia tena, unaweka mbolea, unaenda kuivuna ile tumbaku iliyokomaa, unaenda kuiweka kwenye mianzi, unaipandisha kwenye bani mpaka ina yelo kidogo, ikiwa njano ndio unaanza ule moto mdogo mdogo, la sivyo utapata girini, migongo ya tumbaku itakuwa ya kijani. Wakati wa kuweka moto mkali unaweka moto mkali. Sasa tunahitaji tutazame pia teknolojia inabadilika. Gesi imepatikana Tanzania. Kuna wakati Tumbi walikuwa wanafanya utafiti wa kutumia makaa ya mawe. Makaa ya mawe yako kusini yamepatikana kwamba uchomee tumbaku kutumia makaa ya mawe. Tutazame taratibu zote hizo kuweza kupunguza gharama za kukausha tumbaku, lakini yote huwezi ukayafanya kwanza uwe na soko la uhakika la tumbaku. Wanunuzi wa tumbaku washindane, mkulima wa tumbaku apate bei inayopatikana kwenye soko la dunia. Ndugu zangu, CCM hawawezi kuyafanya haya. CCM hawana mpango wa kuwaendeleza wakulima. CCM hawawekezi kwenye kilimo. Katika bajeti za miaka 5 iliyopita, kwenye kila shilingi 100 zilizotumiwa na serikali, walizopeleka kwenye sekta ya kilimo ni chini ya shilingi 3. Ukitaka kulihakikisha hili, kuna kitabu huwa kinapelekwa kwenye bunge kinaitwa Hali ya Uchumi wa Taifa. Nenda ukatazame jedwali namba 26, mgawanyo wa fedha kwenye kila sekta mbalimbali, utathibitisha kwamba fedha iliyopelekwa kwenye sekta ya kilimo ni chini ya 3% ya fedha yote iliyotumiwa na serikali. Ndugu zangu, huwezi ukakiendeleza kilimo bila kufanya utafiti. Chuo cha utafiti wa kilimo Tumbi hawana fedha za kufanya utafiti, wanatengewa fedha za kulipa mishahara, hawafanyi utafiti wa kina wa mazao yanayopatikana katika mkoa wa Tabora. Mazingira yetu haya, zao kama korosho linakubali, mikorosho inakubali, na korosho lina soko ya dunia, na korosho haina shuruba kama vile tumbaku. Tuweze kuwa na mazao mengine mbadala. Urambo ilianzishwa hapa wakati wa mkoloni kama eneo la kulima karanga. Karanga zamani ilikuwa ndio zao la biashara kabla ya tumbaku katika mkoa wa Tabora, lakini hamna utafiti wowote wa mbegu bora za karanga. Karanga za Tabora zilikuwa zaidi mamboleo, lakini pia asilia zinakubali. Na mamboleo ni tamu kweli kweli. Mtwili za mamboleo wewe mwenyewe utafurahi ukiweka kwenye kisamvu. Tunahitaji tuweze kufanya utafiti wa kina Kilimo cha karanga nacho tuweze kukiendeleza. Ndugu zangu, pana wafugaji. Wafugaji na wao wameachwa solemba. Ufugaji ulio bora, utafiti hata hawa ng'ombe wetu huku kwetu tuna Zebu na Ankole. Brazil hawa hawa ng'ombe kama wa kwetu hapa wanatoa lita 15 20 za maziwa kila siku. Wameboreshwa. Na unapoboresha ng'ombe hawa wa Zebu, hawa ng'ombe wetu wa huku wanahimili maradhi ya huku. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuwatumia ng'ombe wa huku kuweza kuboresha waweze kutoa maziwa kwa wingi. Leo ukienda kwenye supermarket unakuta kuna maziwa yanatoka Afrika ya Kusini. Na Tanzania ina ng'ombe wengi ya pili duniani, ya pili katika nchi za Afrika kwa ng'ombe walio wengi. Ya kwanza Ethiopia, ya pili Tanzania. Lakini hatutoshelezi hata kwa maziwa. Ndugu zangu, tunaomba kura zenu. Tunaomba kura zenu tupate fursa ya kuwekeza kwenye sekta ya kilimo. Ndugu zangu, watezi embe. Embe bolibo ni zao la biashara. Nilitembelea kiwanda cha kusindika matunda, wanatengeneza juisi Dar es Salaam, cha Bakhresa. Embe wanazopenda wanasema ndio nzuri kwa kiwanda chao ni embe bolibo kutoka Tabora. Lakini hamna utaratibu wowote, utafiti wowote wa kuwaongezea ujuzi wananchi waweze kuitazama embe nayo ni kwamba linaweza kuwa zao la biashara. Ndugu zangu, tunahitaji kuwekeza kwenye kilimo. Na ukitaka maendeleo ya viwanda lazima kwanza uwe na maendeleo ya kilimo. Kilimo ndio kinakupa mazao ambayo yatakuwa malighafi kwenye viwanda. Mahindi utaenda kuyasaga, uweze kuyaweka kwenye vifurushi. Mpunga utaenda kuukoboa, uweke kwenye vifurushi. Viwanda vya kusindika chakula ndio viwanda vya awali. Tumbaku nayo inahitaji iweze kuwa processed, iweze kusindikwa kwenye kiwanda. Vile vile maziwa yanahitaji kusindikwa uweze kupata mazao yanayotokana na maziwa. Pamba uweze kupata nguo. Ndugu zangu, nchi yetu haiwezi kuendelea kwa viwanda bila kwanza kuendelea kwa kilimo. Kwa hiyo tunahitaji mambo haya mawili, mapinduzi ya kilimo na kuendeleza viwanda, yaweze kwenda sambamba. Nchi yetu ina matatizo makubwa. Vijana hawana ajira kwa sababu hatuna utaratibu mzuri wa kuweza kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji, mazingira mazuri ya ujasiriamali, mazingira mazuri ya biashara. Ili tuendeleze viwanda, lazima tujenge mazingira mazuri. Serikali ikusanye kodi, lakini viwango vya kodi viwe nafuu. Sasa sisi serikali ya awamu hii inakamua kweli kweli ng'ombe mpaka ng'ombe anashindwa kutoa maziwa, anatoa damu. Ukitaka kuongeza kodi, yule ng'ombe unayemkamua upate maziwa, ni muhimu uweze kumfanyia taratibu nzuri aweze kushamiri. Ukiweka mazingira mazuri ya uwekezaji, mazingira mazuri ya kufanya biashara, mazingira mazuri ya ujasiriamali, hapo ndipo utakapoweza kuongeza mapato ya kodi. CCM wanajisifu wameongeza kukusanya kodi, wanataja tarakimu tu. Kipimo cha ukusanyaji wa kodi ni kutazama sehemu gani ya pato la taifa unalolikusanya kama kodi. Sehemu ya pato la taifa. Kama mwaka huu una Ukikusanya milioni 12, maana yake ni kwamba umekusanya asilimia 12 ya pato la taifa kama kodi. Natoa kwa mfano. Sasa baada ya miaka 5 pato la taifa likaongezeka likawa 150 milioni. Wewe ukakusanya milioni 18, kwamba mwanzo ulikuwa unakusanya milioni 12, pato la taifa limeongezeka ukakusanya milioni 18, lakini milioni 18 chini ya milioni 150 unapata ile ile asilimia 12. Hujaongeza makusanyo. Kilichoongezeka ni lile pato la taifa. CCM wanajisifu wameongeza kukusanya kodi. Ukitazama takwimu za hotuba ya waziri wa fedha bungeni, mwishoni kule kuna majedwali wameweka tarakimu mbalimbali. Serikali bado kwa wastani inakusanya asilimia 12 ya pato la taifa kama kodi, kama ilivyokuwa katika kipindi cha Kikwete. Hakuna ukusanyaji ulioongezeka, wanatufungia ngulai. Ndugu zangu, ukitaka kuongeza ukusanyaji wa kodi, jenga mazingira mazuri ya kufanya biashara, jenga mazingira mazuri ya uwekezaji, uzalishaji uongezeke kwa kasi. Unapoongezeka kwa kasi, hata we kama una viwango vyako vidogo vya kukusanya kodi, vile viwango vidogo vitakupa makusanyo makubwa, kwa kuwa uchumi unakuwa kwa kasi kubwa zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Urambo, sisi tunahitaji tuingie ndani ya serikali, tujenge mazingira mazuri ya kufanya biashara, mazingira mazuri ya uwekezaji, mazingira mazuri ya ujasiriamali. Hivi sasa mtu akiwa mjasiriamali, mwekezaji, ukihitaji kwenda kukopa, riba ya benki, ukitaka kukopa 100,000, mwisho wa mwaka benki inakwambia lipa shilingi 120,000. Umekopa 100,000, mwisho wa mwaka ulipe 120,000. Wewe ukienda kuweka akiba kwenye savings account, wanakupa riba 2%. Ukiweka 100,000, mwisho wa mwaka wanakulipa shilingi 102,000. Hiyo hiyo 100,000 umekopa ulipe 120,000. Ukiwakopesha wewe benki umeweka, wanakulipa 102,000. Huu wizi, utapeli. Huwezi ukajenga uchumi unaokua kwa kasi kubwa na kuongeza ajira ukiwa na mfumo wa fedha na riba za namna hii. Tunahitaji kuingia madarakani tuweze kuwa na sera zitakazopunguza riba. Benki Kuu isimamie mambo hayo, riba za benki zinapokopesha wajasiriamali ziweze kuwa ndogo. Tofauti ya kuwekeza unapoweka akiba na riba ya kukopa iwe ndogo, ndio uchumi utakapoweza kukua. Ndugu zangu, mzunguko wa fedha umepungua. Nyie wenyewe ni mashuhuda, biashara haitoki. Unaweza ukaja Urambo, mama anapika vitumbua, anauza kutwa, vijana wanaviona vitumbua, Lukonda, mate yanawatoka, wanaona vitumbua, mate yanawatoka, lakini hela hana. Matokeo mama kutwa nusu sinia la vitumbua linarudi, anarudi nalo nyumbani, watoto wanafurahi, leo vitumbua vya bure. Wanatafuna vitumbua, mwisho kale kamtaji kakupika vitumbua nako kanakauka. Ndugu zangu, lazima tuweze kuwa na mzunguko wa fedha.
Nimetazama takwimu za Benki ya Dunia, za Benki Kuu zinaeleza ukuaji wa ugavi wa fedha au mzunguko wa fedha, wanaita kwa Kiingereza money supply base, zile fedha za msingi ambazo zinatolewa na Benki Kuu. Ukuaji kwa muda wa miaka 5 iliyopita umekuwa chini ya 5%. Lengo la chama cha CUF, uchumi wetu alau ukue kwa 10% kila mwaka, uongeze ajira. Na ili uchumi ukue kwa 10% kila mwaka, unahitaji alau ugavi wa fedha uweze kuongezeka kwa 20% mpaka 25%. Haya mambo nayafahamu, sio kwamba nazungumza tu hivi hivi, nimeyafanyia utafiti wa kina. Ndugu zangu wa Urambo, tunahitaji mabadiliko, tunahitaji mabadiliko, tupate serikali itakayosimamia ukuaji wa uchumi wenye tija kwa mwananchi wa kawaida. Vijana kukosa ajira ni bomu. Tunahitaji madaktari wengi zaidi. Kuna madaktari hata wamemaliza masomo hawajaajiriwa. Kuna watu wengi wamemaliza vyuo vikuu hawajaajiriwa. Tunahitaji, tuna walimu wazuri. Kuna shule hazina walimu wa kutosha. Serikali ina nafasi yake ya kuajiri, lakini ajira nyingi zitategemea sekta binafsi, uwekezaji wa sekta binafsi. Kwa hiyo lazima tujenge mazingira mazuri ya kuweza kuvutia uwekezaji wa kutosha. Na ndugu zangu wa Urambo, uwekezaji muhimu zaidi kuliko wote ni kuwekeza kwenye rasilimali watu. Hali zetu za afya zinasikitisha. Watoto wa Tanzania hawapati lishe bora. Kwenye kila watoto watatu wenye umri chini ya miaka 5, mtoto mmoja hana lishe bora. Kuna tajiri mmoja, Bill Gates wa Marekani, alitembelea Tanzania, akajiwekea utaratibu wa kukisia umri wa watoto wa Tanzania aliyokutana nao. Kamwona wa kwanza akasema, huyu bila shaka ana miaka 4. Akamuuliza, una miaka mingapi? Mtoto yule akamwambia na miaka 7. Katazama mwingine akasema, huyu basi labda 5. Kamuuliza, una miaka mingapi? Miaka 8. Anasema katika kila watoto aliokutana nao Tanzania anawauliza umri, makisio yake yalikuwa chini ya umri walioutaja. Tatizo, watoto hawana lishe bora. Na ndugu zangu wa Urambo, hakuna uwekezaji muhimu kama uwekezaji wa afya ya watoto. Sera ya chama cha CUF imejikita katika haki sawa kwa wote, na haki sawa kwa wote inaanzia toka mtoto yuko kwenye tumbo la mama yake. Mama mjamzito apate lishe bora. Ndugu zangu wa kiume, ndugu zangu wa Urambo, lishe bora kwa mama mjamzito ni jambo muhimu sana kwa kuhakikisha mtoto anayezaliwa ana afya bora, anajenga ubongo wake, anajenga kinga ya mwili, anajenga maungo yake. Karibuni nusu ya kina mama wa Tanzania wanajifungua hawana damu ya kutosha, na wanapoenda kujifungua hawapati huduma bora. Hata vitanda vya kina mama kujifungua ni matatizo. Kina mama wanatukanwa, utadhani kuzaa ni dhambi. Matusi mengine huwezi ukazungumza hapa, watoto wapo kwenye mkutano wa hadhara. Tunahitaji tuwekeze kwenye kina mama wajawazito, wajifungue kwa salama, wawe na damu ya kutosha. Mtoto mchanga aweze kujenga ubongo wake, ajenge kinga ya mwili.
Ajenge maungo yake. Na ikifika wakati mtoto amefikisha miaka 3 aweze kwenda kwenye shule za awali. 3, 4 aingie kwenye shule za awali, zinamwandaa mtoto aweze kwenda kwenye shule ya msingi. Kwenye shule akienda apate walimu wenye ari ya kufundisha. Walimu wetu wamepoteza ari ya kufundisha, wanadai mishahara haitoshi, wengine hata nyumba za kuishi tatizo. Tuwekeze kwenye elimu, na elimu bora lazima iambatane na walimu wenye ari ya kufundisha, wanaojua wanalolifanya. Ndugu zangu, nilipokuwa nasoma, mwalimu alikuwa nyota kijijini. Watoto tunasema tujitahidi kusoma, tuwe kama Mwalimu Juma, tuwe kama Mwalimu Paulo, kwa sababu walimu wana nyumba nzuri, wanadhifu, wana maisha mazuri. Leo hii ukiwaambia watoto jitahidini kusoma muwe kama mwalimu wenu, wanasema balaa gani hili? Mwalimu ana mitumba, wengine asubuhi asubuhi tumato mekundu. Tunahitaji tuwe na walimu wenye nidhamu, lakini walipo vizuri. Tuwekeze kwenye elimu. Elimu ndiyo msingi wa maendeleo. Na ndugu zangu wa Urambo, elimu ya sasa inaendana na matumizi ya kompyuta. Lazima tuwekeze shule zetu waweze kutumia kompyuta, ziunganishwe na intaneti. Mafunzo mengi mtoto anaweza akayapata kwenye mtandao wa kompyuta. Akimaliza shule ya msingi aende shule ya sekondari, aende vyuo vya ufundi, waende vyuo vikuu. Chama cha CUF toka 1995 tulikuwa na sera, elimu iliyo bora iwe ni haki ya kila mtoto wa Tanzania. Tuwaelimishe watoto wetu kwa kadri ya uwezo wa akili waliopewa na Mwenyezi Mungu, na sio kwa kadri ya fedha ambazo mzazi wake anazo. Tukasema tutafuta ada. CCM wakatukejeli, wakatwambia huyo Profesa Uchwala anayesema tafuta ada. Lakini sasa na wao wameichukua sera hiyo, lakini kwa kuwa sio sera yao, utekelezaji mkuwa matatizo. Wamesema wamefuta ada, lakini michango bado ipo. Watoto wanarudishwa majumbani kwa kukosa kutoa michango. Watoto wanacharazwa fimbo kwamba hujatoa mchango. Ndugu zangu, tunahitaji tuwekeze kwenye elimu. Lakini mtu akishakuwa mtu mzima amelichangia taifa, tuweke utaratibu wazee wetu alau waweze kupata pension. Na kwa sasa Watanzania hatuna wazee wengi mno wa miaka 60 na kuendelea. Tunaweza tukaweka utaratibu wazee wakapata pension alau ya kuweza kukabiliana na makali ya maisha. Sasa ndugu zangu, ili uyapate haya, unahitaji uwe na serikali yenye matumizi mazuri ya fedha za umma. Sio serikali inajitapa imenunua ndege kwa fedha taslimu, ndege 11, trilioni 1 bilioni 350,000. Wanasema tumenunua fedha taslimu. Ndege inaenda Afrika ya Kusini, kuna jamaa anaidai Tanzania, inazuiwa, haina tena safari. Sasa zinaogopa kwenda Johannesburg kwa sababu zinaweza zikazuia. Inakwenda India, Dreamliner inarudi na abiria 6. Halafu unajitapa tumenunua ndege fedha taslimu. Ndugu zangu, hakuna vitanda hospitali, hakuna dawa hospitali, halafu wewe ujidai, unajitapa kweli, unajigamba tumenunua ndege 11. Huna haya. Ndugu zangu, tunahitaji tuwekeze kwenye rasilimali watu.
Ukiwekeza kwenye afya na elimu ya Watanzania, Watanzania wataanzisha ujasiriamali, wataanzisha makampuni, watajenga vitu. Wewe wekeza kwenye mambo ya msingi, ujenge mazingira mazuri ya sekta binafsi kuanzisha biashara, ya sekta binafsi kuwekeza kwenye mambo ya kibiashara. Hakuna tatizo la wasafiri kufika Tanzania. Tunahitaji tuimarishe usafiri wa ndani, lakini kwa kufika Dar es Salaam kutoka Ulaya kuna taratibu nyingi, kuna madege mengi yanakuja mpaka Dar es Salaam. Na ndugu zangu, biashara ya ndege ya kimataifa sio rahisi. Shirika la ndege la Kenya kila mwaka katika miaka 10 iliyopita wamekuwa wanapata hasara. Shirika la ndege la Rwanda wanapata hasara kila mwaka. Hakuna tatizo la wasafiri kutoka nje kusema kwamba tunahitaji kuendeleza utalii. Hakuna watalii ambao hawawezi kufika Dar es Salaam, hawawezi kufika Arusha kwa sababu hakuna ndege. Ili ufanye biashara ya ndege za kimataifa unahitaji uwe na ndege nyingi, unahitaji uwe na hub, mahala ambapo unakusanya wasafiri kutoka sehemu mbalimbali. Ni shirika moja tu katika nchi za Kiafrika ambalo linapata faida, nalo ni shirika la ndege la Ethiopia. Wao wameanza toka miaka ya 1950 60. Sasa wanaweza kupata faida. Sisi tuna mambo muhimu zaidi kuliko kujisifu kununua ndege 11. Na ndugu zangu, chama cha CUF tumesema kwenye ilani yetu ya uchaguzi, tunaomba kura zenu, mkinichagua mimi nikiwa rais, taunda serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa nini tutaunda serikali ya umoja wa kitaifa? Kuwaunganisha Watanzania. Tuwaunganishe Watanzania, tupate katiba yenye misingi ya demokrasia, tupate katiba inayoheshimu haki za binadamu. Swala la katiba ni mwongozo wetu wa pamoja. Palikuwa na mchakato wa kutafuta katiba mpya. Tume ya Jaji Warioba ilifanya kazi nzuri, lakini mchakato ule haukufika mwisho. Na katika miaka 5 iliyopita, serikali iliyoko madarakani, swala la demokrasia limewekwa kando kabisa. Swala la katiba yenye misingi ya demokrasia halizungumzwi kabisa. Tunahitaji tuwaunganishe Watanzania, tupate katiba yenye misingi ya demokrasia inayoamini katika haki za binadamu, ambayo mihimili ya dola, utawala, mahakama na bunge, mihimili hii inakuwa na wajibu unaojulikana, haiingiliani. Mahakama zinatenda haki, bunge linaiwajibisha serikali. Na ndiyo maana namuunga mkono Koroti sana hapa, aende kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa ni serikali ya umoja wa kitaifa, aweze kuiwajibisha itende haki. Na ndugu zangu, ni muhimu kutuchagua sisi chama cha CUF. Sisi tunaeleza sera, hatutukani, hatutishi mtu, tunaeleza sera. Tunataka kuwaunganisha Watanzania, tupate maridhiano, tupate katiba yenye misingi ya demokrasia. Na ndugu zangu, hili ni muhimu kwa sababu CCM hivi sasa sio chama cha siasa, ni chama cha dola. Bila dola CCM inasambaratika, na ndio matokeo yake wanaokoteza okoteza hata wanasiasa wetu wanawachukua kuwa kuingia ndani ya CCM kuwa wagombea wao. Wale wanasiasa wa CCM wamewekwa kando, ilikuwa ni chama dola. Sasa chama dola hakiwezi kujenga misingi mizuri ya kuleta demokrasia ya kweli. Tunaomba kura Misingi ya demokrasia, haki za binadamu ziheshimiwe. Kuna watu wamewekwa ndani miaka 7, kila wakienda mahakamani kesi inaahirishwa, uchunguzi unaendelea. Ni ukosefu wa haki. Ndugu zangu, swala la haki ni swala la msingi. Haki ndiyo msingi wa amani. Hata Mwalimu Nyerere alizungumza hivyo kwamba ukitaka uwe na amani ya kweli lazima pawepo na haki, au wananchi waamini kwamba haki itatendeka. Pana juhudi za dhati za kuipata haki, ndipo utakapokuwa na amani iliyoendelea. Tunatoa wito kwa Tume ya Uchaguzi, kwenye uchaguzi huu wana dhamana kubwa, watende haki. Kura za wananchi wa Urambo zihesabiwe kama zilivyopigwa na mshindi atangazwe kufuatana na kura zilivyopigwa. Wasifanye mizengwe. Msingi wa amani ya kweli ni haki. Tume itende haki, na sisi vyama vya siasa tuweze kuwashawishi wananchi kwa kueleza sera. Tueleze sera za msingi, nini tutakachokifanya tukiingia madarakani. Na chama cha CUF, ndugu zangu, ukilinganisha na vyama vyote, sisi tumejikita katika kueleza sera, kueleza udhaifu uliopo na sisi tutafanya nini tukiingia madarakani. Na waomba Oktoba 28 mtakapokwenda kupiga kura, ndugu zangu wa Urambo, na waomba nyie nyote na mliopo hapa muwe ndio mabalozi wangu kunipigia debe Urambo yote. Oktoba 28 ni siku muhimu, twendeni tukapige kura, mnichague mimi niwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mchague Paskali awe mbunge wa Urambo na mchague Juma awe diwani wetu wa kata hii. Tunaomba kura ili tuwatendee haki, tuunde serikali ya umoja wa kitaifa itakayohakikisha rasilimali za nchi zinatumiwa kwa manufaa ya wananchi wote. Haki, haki sawa kwa nani?
Kwa wote.
Asiyependa haki
aelimishwe. Kwa salama na amani. Asante.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.